Katika kifungu kile cha 19 cha sheria ya maadili ya viongozi wa umma ya mwaka 1995 tunaona pale tunapewa jukumu la kufanya uhakiki. Uhakiki sasa tunaokwenda kuufanya, tunaufanya kwa zile mali. Tamko linalotolewa linatolewa katika mali, masilahi na madeni ya viongozi. Kwa mfano labda ana nyumba tano kiongozi, ana viwanja labda 10, ana kampuni, hivyo vyote. Tunapokwenda sasa kufanya uhakiki, tunaanza na lile tamko kwanza, tunajiridhisha kwamba kiongozi kile alichokitamka ni amekitamka kwa usahihi. Uhakiki wetu wa kwanza unaanza kwenye tamko, kwamba tamko alilolitamka liko sawa, vipengele vyote vinavyotakiwa kujaza amejaza kama ambavyo inatakiwa. Na lile la pili sasa ambalo tunaenda kuhakiki kupitia kuona, sawa, kutembelea na kukagua zile mali ambazo kiongozi alizitoa kwenye tamko lake. Manake sasa tunakwenda kuhakiki lile tamko alilolisema kiongozi na zile mali anazozimiliki. Kama alituambia labda ana nyumba tano, ni kweli ana nyumba tano? Je, thamani ya zile nyumba ni sawa sawa na kile ambacho alituambia? Je, amepataje hizi mali? Uhakiki ndo unapolenga hiko. Tunaenda kuhakiki kile ambacho alikisema kwenye tamko lake. Kama ambavyo nimetoka kusema leo, viongozi bado wanajaza matamko yao hayo ya mali, maslahi na madeni. Sasa zoezi la uhakiki linaenda kuhakiki hicho ambacho kiongozi amekitamka. Je, kina usahihi sawa sawa na vile ambavyo kipo katika tamko lake? Ofisi yetu sisi ipo kwa ajili ya kusimamia maadili ya viongozi na tabia, mienendo yao, kila kitu kinachohusu viongozi. Sasa umuhimu wa kwenda kufanya uhakiki, au kwa nini tunafanya uhakiki, ni kubaini ulinganifu wa mali na vyanzo halali vya mapato, kwamba kile ambacho alikisema kiongozi, natolea tu mifano ile ile, kwamba mfano amesema ana nyumba tano. Je, hizo nyumba tano ni sawasawa na kazi anayofanya? Kwa mfano ni mkurugenzi, kulingana na mshahara wake, stahiki zake kama kiongozi, zile posho, ana uwezo wa kumiliki hivyo vitu ambavyo anamiliki. Kwa hiyo tunaenda kufanya ulinganifu huo. Pia kubaini thamani halisi ya mali ambazo zimetamkwa. Nimesema kwamba kiongozi anaweza akawa labda hata ana makampuni kama hivi, labda ana station hizi za radio, TV. Sasa tunakwenda kuhakiki kwamba zile thamani ambazo amezungumza, kwa mfano nyumba ghorofa kama hii, ni shilingi ngapi? Alituambia labda milioni 60. Lakini tukifika hapa tunaona hii ghorofa sio ya milioni 60, labda ni ya milioni 200. Kwa hiyo tunakwenda kuangalia thamani halisi, kile ambacho alikitamka na katika uhalisia viko sawa. Na kingine ni kubaini uwepo, umiliki na namna ya uendeshaji wa mali hizo ambazo zimetamkwa. Tunapokwenda kufanya uhakiki, tunaangalia kwamba hii mali imesemwa ni ya Neema. Je, umiliki kweli ni wa Neema? Manake sasa tunaenda mbali zaidi, kama ni kwenye Wizara ya Ardhi tutaangalia zile title, kwamba hii title kweli ni ya Neema, umiliki wake. Tutakwenda TRA, tutaangalia hii gari inamilikiwa na Neema kweli. Kwa hiyo tunaenda kuangalia sasa uhalali wa umiliki. Maana mtu anaweza akasema kwamba mimi nina nyumba 10, lakini katika uhalisia ukienda kwenye umiliki unakuta labda yeye anamiliki nyumba moja, vitu vingine vinakuwa haviko katika umiliki wake. Kwa hiyo tunaenda kubainisha hilo pia. Na kitu kingine tunaenda kubaini endapo zile mali ambazo kiongozi amezitamka amezipata kwa njia halali. Maana kuna kiongozi unaweza ukakuta kwamba ana mali nyingi amezitamka, lakini sio kwamba amezipata katika njia ambazo zinatakiwa. Tuna namna tunasema kwamba kiongozi hazuiliwi kuwa na nini? Na mali. Lakini mali hizo amezipataje? Analipwa milioni 10. Ukiangalia na mali zake vinaendana, lakini analipwa milioni 1. Alafu mali anazozipata ni tofauti na ulinganifu wa pesa ambayo anapata, yani mapato yake yeye pamoja na mali zake viko tofauti. Kwa hiyo lazima tupate vyanzo vya mapato kwamba amepataje hizi mali zake. Pia kitu kingine tunaenda kubaini iwapo zile mali ambazo kiongozi amezisema wakati anaingia madarakani na jinsi ambavyo anaenenda. Kwamba ndio maana pale mwanzo kabisa nimesema kwamba kuna matamko ya aina tofauti. Lile tamko la anapoingia kwenye cheo linabainisha kwamba kiongozi ameingia akiwa na mali labda 5 nyumba. Sasa tunaenda kwenye mwenendo kwamba Katika wakati ule akiwa kiongozi mpaka wakati huu hapo anatoa tena tamko jingine, labda ameingia katika uongozi ni mwaka mmoja au ni miezi 6, tayari ana nyumba nyingine tena tano. Kwa hiyo tunaenda kuangalia mwenendo wake pale alipokuwa anatamka mali zake za kwanza akiwa kama kiongozi mpaka kufikia wakati huu hapo. Pia tunapoenda kufanya uhakiki, tunakwenda kutoa elimu pia, miongozo, tunashauri. Kuna wakati kiongozi anakosea namna ya ujazaji wa tamko lake. Kwa hiyo kupitia pia zoezi hili la uhakiki tunaweza kutoa ushauri, elimu na mafunzo pia katika ujazaji mzuri wa matamko. Ndio, na pia inatusaidia sisi kama taasisi pale ambapo tunafanya zile kazi zetu za kichunguzi. Nikiongea hivyo unaweza ukauliza sasa hizi kazi za kichunguzi ni zipi? Kuna wakati labda kama vile kipindi kilichopita nisema unaweza ukakuta kuna malalamiko labda kiongozi huyu anajilimbikizia mali kutokana labda na ile utumizi ubaya wa madaraka. Kwa hiyo kupitia zoezi la uhakiki inaweza ikatusaidia kwamba huyu kiongozi ana mali lakini hizo mali hazina majibu ya kwamba amezipata namna gani. Kwa hiyo inatupa sisi fursa ya kwenda sasa ndani zaidi kuangalia kiongozi amepata mali zake namna gani. Tuna haya matamko, na zoezi la kwanza kabisa katika matamko haya ni kuangalia ile dokumenti ya tamko imejazwaje, yani kama kuna makosa. Hilo ndo zoezi la kwanza kabisa kwenye uhakiki. Maanake tunaanzia hapo. Tunapolipata tamko tunaanza kulitathmini. Je, limejazwa kiusahihi? Vipengele vyote huwa lina vipengele vyake. Kwa mfano labda linasema Neema ni kiongozi, yuko sehemu fulani, ana akaunti ya benki. Je, amejaza akaunti yake? Kama kiongozi hawezi akakosa akaunti. Unaona? Kwa lazima abainishe kwamba akaunti ipo, ina kiasi gani. Kwa hiyo tunaenda kuangalia vipengele kwa kipengele. Ana nyumba, ndio. Nyumba ni ngapi? Thamani ameijaza kama inavyotakiwa, iko wapi nyumba yake, namna hiyo. Kwa hiyo la kwanza kabisa, hatua ya kwanza ni kubainisha vile vipengele vya tamko kama vimejazwa kwa usahihi kabisa. Na hatua nyingine ya pili ni kutembelea, kuona na kukagua mali na madeni ambayo viongozi wametamka kwenye matamko yao. Pale tunapoingia kwenye zoezi la pili la uhakiki, tunaenda kuona sasa kwamba alisema ana nyumba tano. Nyumba tano hizi ziko wapi? Labda moja iko Njiro, nyingine iko Kisongo, nyingine iko Maji ya Chai, nyingine labda iko Moshono, nyingine iko Chekereni, namna hiyo. Tunaenda sasa kuziona na kufanya sasa tathmini kwamba kile alichokiandika na hiki tunachokiona kiko sawa sawa. Alisema ana viwanja viwili. Viwanja hivi ni vya milioni mbili mbili, lakini aliponunua ni Bulka. Bulka amenunua 2024. Ili eneo Bulka aweze akalinunua kwa shilingi ngapi? Milioni 2. Hapa ili eneo linaweza likawa ni milioni 20. Kwa hiyo sasa tunapokwenda katika field kule kuona kwenyewe, ndio hatua ya pili ya uhakiki. Zoezi la uhakiki ni zoezi zuri kwa sababu kwanza linampa nafasi ya kiongozi mwenyewe kujitathmini. Pale kiongozi anapokuwa anaenda kinyume na maadili nini inataka, tunamkumbusha kupitia hili zoezi. Manake kwamba tunaenda kuangalia utendaji wa kiongozi. Umiliki wa mali kwa kiongozi sio kosa, lakini anatakiwa awe na maelezo kwamba mali zake amezipata namna gani, kujiepusha na mgongano wa kimaslahi ambao kiongozi anaweza kuwa nao, matumizi mabaya ya mali za umma na madaraka. Hivyo vyote katika uhakiki inatusaidia, na yeye pia kiongozi inamsaidia, manake atajiepusha na mgongano, atajiepusha na utumizi wa mabaya wa madaraka, kujilimbikizia mali. Kwa hiyo ambacho ningependa kumaliza kwa kusema ni kwamba kiongozi kuwa na mali sio kosa, ila tu anatakiwa kuzingatia misingi ya maadili ambayo ni uwazi, uwajibikaji, kuheshimu sheria, ili kwamba tunapoingia kwenye zoezi la uhakiki asiwe na hofu kwamba sasa mimi nitaeleweka nimefanya hivi. Mali zake zikiwa ni halali, zinaelezeka vyanzo vyake vya mapato, inakuwa haina shida. Muhimu azingatie uadilifu na maadili kwa ujumla.